Katika maisha yangu yote sijawahi kusalitiwa, na endapo utanisaliti sawa sana kuchokonoa bomu la nyuklia, na unajua athari yake.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Niambie ukweli, hujawahi kunisaliti? Hujawahi kuingiza mwanamume kwenye chumba changu? Niambie ukweli. Niambie ukweli Salama.
Siwezi kuendelea kukuficha Bandala. Nimekusaliti sio mara moja wala mara mbili. Nimefanya zaidi ya mara 10.
Niambie ukweli Salama.
Siwezi kuendelea kukuficha Bandala. Nimekusaliti sio mara moja wala mara mbili.
Mwanamke unamweka ndani hawezi kukusaliti. Nimempiga sana karibia ya kumuua, lakini haja niambia ukweli. Kuna njozi nimeiota, kuna watoto wananiambia mke wangu ananisaliti.
Nimefurahishwa sana na kuona jambo hili, kwa sababu usipokilinda cha kwako, sidhani kama kuna mtu anaweza akatoka mbali kuja kukulindia wewe mali yako. Bandala, wivu maana yake ni ngao.
Mimi nachukua mamlaka ya kumwamuru Bwana Bandala kama sheria yetu ya kijiji inavyosema, unapomtendea mwenzio ubaya lazima umlipe fidia. Kwa hiyo Bwana Bandala anatakiwa amlipe fidia Bwana Dunia.
Unaweza kula kiporo?
Mimi hata kiwe kimekaa mwaka mzima wakati umepika wewe, naamini wewe ni mwanamke bora na ni mwanamke mzuri sana, hata chakula chako kitakuwa ni kizuri.
Katika maisha yangu yote sijawahi kusalitiwa, na endapo utanisaliti sawa sana kuchokonoa bomu la nyuklia, na unajua athari yake.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Niambie ukweli, hujawahi kunisaliti? Hujawahi kuingiza mwanamume kwenye chumba changu? Niambie ukweli. Niambie ukweli Salama.
Siwezi kuendelea kukuficha Bandala. Nimekusaliti sio mara moja wala mara mbili. Nimefanya zaidi ya mara 10. Na yote nimefanya hivi kwa sababu kutafuta furaha ya moyo wangu. Wewe ni mwanaume ambaye hukuwahi kuni
Ai! Sikia. Kunambia hivyo. Kunambia hivyo sawa sana kuchana chana moyo wangu kwa viwembe. Hauna nafasi ya kuishi hapa. Nakuua. Nakuua! Nakuua! Na hamna ndugu yako wote atakayeuona mwili wako.
Shoga yangu, maji yenyewe ndo haya vya kujaza ndoo moja unasubiria. Aisee, kijijini kwa kweli tunapata sana tabu ya maji. Maji yote haya chote wana kijiji wote.
We acha tu, alafu hao wanaoficha kata tutawasuuza.
Basi ngoja tusubiri subiri ili na wewe angalau upate kindoo kimoja.
Za saa hizi shoga zangu,
Salama tu shoga yangu.
maji yenyewe ndio yapo kidogo hivi.
Kama unavyoyaona.
Shoga zangu, mimi nilikuwa naomba mnisaidie nichote japo kindo kimoja. Mume wangu yupo nyumbani anasubiri kuoga.
Naomba nichote kindoo kimoja tu nimpelekee mume wangu akaoge.
Sisi wenyewe tunasubiri haya maji tuwapeleke waume zetu wakaoge. Upo
Naombeni tu mnisaidie kindo kimoja nipekee mume wangu akaoge.
Sasa kwa nini shoga yangu usikae hapo na wewe ukasubiria kama sisi?
Sakina shoga yangu, mimi mume wangu mkali, nikichelewa hapa ataenda kunifokea.
Basi shoga yangu usilalamike sana. Maji yangu hayo nishachota mimi kindoo kimoja. Mimina kwenye ndoo yako mpeleke mmeo akaoge, mimi nitaendelea kusubiri hapa.
Asante shoga yangu.
Usijali bwana.
Sakina.
Haya, usijali.
do linaenda lione kwanza mpini wake, domo kama bakuli la supu.
Nije nikutwike shoga yangu. Haya.
Mungu akubariki sana Sakina.
Usijali sasa. Siku nyingine usichelewe kisimani. Haya.
Angaa viguu vyake kama mihogo ya kuchemsha.
Yasri, kwa nini hujaenda shule? Wewe bahati yako. Eh? Kwa nini unachezea michanga? Eh? Wewe.
Mume wangu, mbona umewahi kuamka? Mimi nilienda kisimani kukuletea maji ili
Hey! Sikia wewe kidudu mtu. Hey! Omba. Ndoto niliota leo isiwe na ukweli. Lakini ikiwa na ukweli ndani yake, nitakunyoka. Nitakunyoka.
Mama, sasa hivi mimi sitaki kwenda shule.
Yasiri mwanangu, kwa nini hutaki kwenda shule? Haujui elimu ndio ufunguo wa maisha yako mwanangu?
Nikienda shule baba atakupiga, atakuua. Mimi nataka nikulinde.
Yasiri mwanangu, babako anatupenda sana.
Ehe. Ah, niambie Yasiri yuko wapi? Eh? Ongea, Yasiri yuko wapi wewe? Wewe, toka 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 toka. Eh, naongea nawe. Yasiri yuko wapi? Ya yuko wapi wewe? Yaani mwanamke mpumbavu. Yaani mtoto kamaliza kula sasa hivi umwambie akae hapa ajisomee, wewe unamwacha anaenda kuzurura zurura kwenye minazi huko.
Yasri! Yasri!
Mwangalie.
Mume mtoto yule kule.
Wewe umetoka wapi wewe? Eh? Wewe na maana ukimaliza kula tu wewe unazurura wewe mpuzi. Wewe unasemaje? Kwa hiyo ndio unamfunza upuuzi huu? Eh? Unamfunza ujinga huu? Mimi najua huyu sio mtoto wangu. Ndio maana hutaki mimi hata nimguse huyu. Na hamna damu kama hii katika ukoo wetu. Ukoo Mmedikishmiri. Mbegu fupi kama hizi za kijinga jinga hamna. Wewe mwanamke ni mpuzi, wewe shetani. Eh? Hii mbegu umeitoa wapi wewe? Eh? Naongea na wewe. Umeitoa wapi hii mbegu mwanamke? Wewe nitakuua wewe mbwa wewe. Ah, hapana. Wewe mwanamke kweli una akili wewe? Wewe mwanamke mbaya, sura mbaya, mpuuzi. Yaani mwanamke mjinga bogazi, siwapendi. Mtoke katika hii nyumba, kila mtu ende kwake. Tena mbegu hii ya kishenzi. Mbegu umeitoa wapi mbwa wewe?
Mama, mama, kwa nini unaniongopea na kwa nini unajiongopea? Kutokunipenda ni mimi ni sawa, kwa nini asikupende wewe?
Mke wako kusaliti.
Mke wako anakusaliti.
Mke wako akusaliti.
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 Mke wako anakusaliti.
Yale maneno mlioniambia kwenye njozi, naomba mniambie hapa sasa hivi. Nani anatembea na mke wangu? Nani anatembea na mke wangu? Niambieni ukweli.
Sisi hatujui chochote, sisi tunazula zula tu kumapuli na tuelewe hata tunaenda wapi. Hatujui lolote. Ndio maana tumesimama tu tunakushangaa wewe ambaye uko hapo tu.
Hamtaki kuniambia ukweli. Hamtaki kuniambia ukweli.
Ala, kajambazi, si hatuelewi lolote kile, hatuelewi lolote lile.
Mnanidanganya. Mnanidanganya. Na hapa siku tatu. Naomba mumtafute anayotembea na mke wangu. Msipofanikiwa, vichwa vyenu ni halali yangu.
Ala, kamkubwa si hatujui lolote, wote utakuwa unatuonea tu.
Nitawaua. Nitawaua.
Unajua mapenzi ni hisia zinazoumiza lakini hazichoshi. Bandala, kadri unavyoumizwa na mapenzi ni kipimo tosha cha kutambua thamani ya upendo kwa yule unayempenda. Nikupongeze kwa sababu sasa hivi umekuwa na wivu na mke wako. Hilo ni jambo zuri. Na sasa hapo ndio unatambua thamani ya mapenzi ya mke wako. Nimefurahishwa sana na kuona jambo hili, kwa sababu usipokilinda cha kwako, sidhani kama kuna mtu anaweza akatoka mbali kuja kukulindia wewe mali yako. Bandala, wivu maana yake ni ngao. Wivu maana yake ni lindo.
Siasa, maneno yako na jina lako yanaendana. Mwanamke unamweka ndani hawezi kukusaliti. Nimempiga sana karibia ya kumuua, lakini haja niambia ukweli. Kuna njozi nimeiota, kuna watoto wananiambia mke wangu ananisaliti. Siasa, nani anatembea na mke wangu? Ni nani ananisaliti kwa mke wangu? Na hao watoto maisha yao yako hatarini wasiponiambia ukweli. Siku yoyote, wakati wowote, wasipoonekana hapa kijijini, basi ujue mimi ndo nimewapoteza.
Hapana Bandala, usifanye hivyo. Hivi kwa nini wewe unapenda sana kujichukulia sheria mkononi? Hapo utakuwa hujatatua tatizo, bali umeongeza tatizo. Bandala, mimi sifurahishwi na matendo haya, kwa sababu kujichukulia sheria mkononi ni uvunjifu wa sheria. Utajiingiza kwenye hatari wewe, utajitafutia matatizo. Nisikilize nikwambie, mimi nina wazo. Kabla hujataka kulifanya hilo unalotaka kulifanya juu ya hawa watoto, basi mimi ningependa tuwatumie hawa watoto kama sehemu ya kutafuta ushahidi ni nani anayekusaliti na mke wako. Tunaweza tukapata ukweli kupitia njia hiyo. Hilo ndio wazo langu, unalionaje?
Sawa, nimepita.
Lakini Bandala, mimi nimesikitishwa sana na kauli yako ya mwanzo kwamba umempiga sana mke wako ili akwambie ukweli. Nisikilize tena Bandala, dunia ya sasa mwanamke hapigwi. Mwanamke anabembelezwa na maneno matamu. Najua huenda akakukosea, ila ulipaswa ukae naye chini, uzungumze naye, umhoji kwa taratibu, angekwambia ukweli na ungetambua bayana liko wapi. Ila sio kitendo cha kuchukua wanaume wako sijui kujibebesha ujabari na kuanza kumpiga. Unakosea hapo, umekosea. Mimi nikushauri jambo lingine. Unaonaje ukakaa naye chini ukazungumza naye? Nafikiri hapo utapata hatima ya jambo lako kuliko hicho unachotaka kukifanya.
Siasa ni kwangu ni amri. Maongezi maongezi nyie ndio mnazoea.
Basi mimi nikusaidia kitu, twende tukazungumze naye, mimi na wewe, tumhoji kwa taratibu, tutaupata ukweli. Tuache kutumia nguvu, sawa?